Hii ni Simba Sports Tanzania, klabu ambayo iko serious sana kutokana na uongozi wake kuwa vizuri na kuwa serious na mashindano haya ya shirikisho barani Afrika. Kumbukwe CAF walitangaza ya kwamba kutakuwa na ongezeko la siku za usajili wa timu ambazo zinaendelea kusajili zinazoshiriki katika mashindano ya shirikisho katika hatua robo fainali na kwenda hatua zijazo. Basi hii ni Ahmed Ally TV, hakikisha unabonyeza neno subscribe lililoko chini ya video yako ili uwe mwanafamilia na ili uwe wa kwanza kuyapata yale ya kimichezo na burudani. Yo Ahmed Ally TV tumekuandalia, kwa hiyo usipite bila kusubscribe, kulike, kushare na kuturn on the notification bell. Bwana, baada ya Simba kuwa na aina ya wachezaji wazuri kama Elie Mpanzu, Kibu Dennis, Ladack Chasambi pamoja na kina Edwin Charles Barua katika safu nzima ya winga au viungo washambuliaji, basi hii leo wanaweza kuzungumza na mchezaji aitwaye Claudie Gilimugisha, raia wa Rwanda, ambaye kwa sasa amekuwa ni tishio katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya huko nchini Sudani. Lakini Simba wameweka udhamini huo na kuhakikisha wanainasa saini ya mwamba huyu Gilimugisha, ambaye inasemekana mpaka sasa mazungumzo yako vizuri na muda wote kuanzia sasa mwamba huyu Gilimugisha atakuja kuwa katika klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe kama ni mara yako kwanza hujawahi kumuona mwamba huyu Gilimugisha, ni kurudisha tu nyuma kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao Gilimugisha alikuwa ni nyota wa mchezo huo na aliweza kuwasumbua sana Yanga kutokana na uwezo wake, na akitokea nafasi ya pembeni, yani namba 11 ambayo ikija pale katika klabu ya soka ya Simba basi tutaona maajabu makubwa sana, kwa sababu saizi Mpanzu amekuwa tishio katika klabu ya soka ya Simba. Eli Kibu Dennis ni tishio katika klabu ya soka ya Simba, lakini akija na Gilimugisha basi Simba itakuwa haikabiki na itakuwa ina wachezaji ambao wataweza kuhakikisha wanazifungua safu za ulinzi za timu pinzani kila watakapokuwa wanahitaji kufanya hivyo. Basi kama ni mara yako ya kwanza shabiki wa klabu ya soka ya Simba, naamini hautapita bila kusubscribe, na ili upate habari hii kutoka katika chaneli yako ya Ahmed Ally TV, basi muda wako sahihi kabisa wa kusubscribe ili pale nitakapokutambulishia kuhusiana na Gilimugisha basi uipate habari hii moja kwa moja kutoka kwenye Ahmed Ally.